Leo ni sikukuu ya wakulima, wakulima wakionyesha bidhaa zao pamoja na kazi wanazozifanya wakulima na wafugaji hapa nchini Tanzania. Na kwa upande wa michezo pia ni Simba Day leo, kuna mechi inaendelea huko na tutakuletea matokeo hapo baadaye. Naitwa Belinda Semtani, nikukaribishe sana. Nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi. Juma Idi habari zetu za michezo. Samson Chazi atakuwa kwenye mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Wananchi wa Kenya wamejitokeza kwa wingi leo kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, ambapo baadhi ya wapiga kura waliamka majira ya saa 7 usiku kuwahi kupanga foleni ya kupiga kura, ambapo vituo katika maeneo mengi vilifunguliwa majira ya saa 12 asubuhi. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Rais Uhuru Kenyatta anayewania muhula wa pili amepiga kura katika kituo cha shule ya msingi Gatundu Kusini, ambapo mkewe Margaret Kenyatta alilazimika kupanga foleni kwa saa 4 na kupiga kura katika kituo cha shule ya Mtakatifu Mary kisha kwenda kuungana na mumewe shule ya msingi Gatundu. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amepiga kura katika kituo cha shule ya msingi Kosachei, huku mgombea urais wa upinzani wa muungano wa NASA Raila Odinga akipiga kura katika kituo cha shule ya msingi Kibera, ambapo jumla ya wapiga kura milioni 19 wamejiandikisha kupiga kura. Nchini Tanzania, raia wa Kenya waishio nchini nao wameshiriki katika zoezi la upigaji kura, huku balozi wa nchi hiyo hapa nchini Bwana Boniface Muhia akishukuru Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya nchi hiyo IEBC kwa kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kuruhusu Wakenya waishio ughaibuni kupiga kura. Kwa mujibu wa Balozi Muhia, Wakenya 1057 ndio walioandikishwa kupiga kura katika kituo cha Dar es Salaam ambacho kipo kwenye ubalozi wa nchi hiyo, jengo la Harambee, barabara ya Ali Hassan Mwinyi, huku baadhi ya raia wakisifu utaratibu mzuri uliowawezesha kupiga kura bila usumbufu wowote.
Upigaji kura hapa ubalozini nafikiri umeendelea kwa njia mwafaka zaidi. Ukitazama hakuna bugdha, zoezi linaendelea vizuri, watu wanachukua muda kidogo sana, na hii ni demonstration ya maandalizi ambayo yamefanywa especially na members wa IEBC kufanikisha zoezi hili.
Na mmeridhika na namna zoezi lenyewe linavyoendeshwa na wapiga kura wangapi ambao mnahitaji wawepo hapa?
Hapa katika kituo hichi tunatarajia 1,100 hivi, na nafikiri wanaendelea kuingia. Unaona wako na two polling centers and inaendelea vizuri. Ni vile walianza mapema, kwa hivyo hakuna msongamano, lakini wengi wamekuwa wakija kutoka asubuhi, na naamini labda mtazungumza na wengine wao na wataelezea. Kwangu mimi naona shughuli inaendelea vizuri zaidi.
Kwa kweli, kwanza kabisa tumefurahi kuwa sasa hivi sisi ambao ni wa diaspora tunaweza kupiga kura, kuchagua viongozi ambao tunaona wanaweza kutufaa na pia kutekeleza wajibu wetu kama Wakenya na haki yetu kama wapiga kura. Na mpangilio ambao uko hapa kwa kweli ni mzuri. Wakati tulikuja hapo mwanzoni kudhibitisha majina katika daftari ya wapiga kura, mambo yalikuwa mazuri na bado nimeona yanaendelea vizuri.
Na Wizara ya Maji na Umwagiliaji kupitia shirika lake la maji safi na maji taka DAWASCO wamezindua mfumo mpya wa mawasiliano ambao unalenga kurahisisha wananchi kupata na kutoa huduma kupata na kutoa taarifa zinazohusu huduma za maji kwa haraka zaidi. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa mawasiliano na teknolojia ya TEHAMA DAWASCO, Kiula Kingu, amesema lengo kuu la mfumo huo ni kuhakikisha wanawafikia wananchi wengi kwa wakati na kutekeleza malengo makuu ya dunia ya kila nchi wanachama wa maendeleo, kuhakikisha wanaboresha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama kwa njia rahisi.
Lengo letu kubwa ni kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam na maeneo ya Pwani. Na kuwahudumia wananchi wa Dar es Salaam na Pwani ni gharama. Kwa hiyo tunatarajia kutumia application hii itaweza kusaidia kuongeza wateja, lakini itatupunguzia maji yanayopotea. Tukipunguza maji yanayopotea maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunaongeza makusanyo. Zile pesa baada ya kupotea sasa zitakuwa zinaingia kwenye shirika na kuweza kusaidia kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Na maana tunasema mwaka 2020 tunataka tufikie service coverage ya Dar es Salaam na Pwani kwa asilimia 95.
Sambamba na hilo, Kingu amesema teknolojia hiyo imeleta mapinduzi kwenye ushindani wa kuingizia taifa mapato yake ya ndani na kutekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Vision ya DAWASCO ni kuwa world class water utility. Tunaendaje kwenye world class water utility?
Kwenda kwenye World Class Water Utility ni process ambayo inatupeleka kwenye quality management system. Na quality management system inatupeleka kwenye sehemu inaitwa performance based contract. Kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anapangiwa kazi yake kufanya na kwa muda ambao umepangwa anaitekeleza kwa wakati. Pasi na hiyo adhabu zinakuwa zinafuata nyuma yake. Kwa hiyo tumejipanga mpaka tunakuja kutoa hii kitu kwenye press, maana yake ni kwamba tumejiandaa katika hilo kuhakikisha kwamba ombi lako unalotoa tumesema siku 7, ndani ya siku 7 umeshapata huduma. Kwa sababu tumeunganisha kuanzia kwenye mtu wa manunuzi, tumeunganisha kuja kwa engineer, tumeunganisha kuja kwa technician, mpaka yule mtu wa mwisho ambaye anakuja kufanya ile connection. Maana
Na mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu za kitaifa, na kumbuka pia kuperuzi tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv kwa habari mbalimbali na hizi ambazo ziko ndani ya Hotmix. Na mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amewataka wakazi wa wilaya hiyo kuacha kutumia hati za nyumba kukopea fedha kwenye mabenki yasiyotambulika na serikali ili kuondoa athari zinazoweza kutokea pindi washindwapo kulipa mikopo hiyo. Oliver Nyeriga na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Meya Jacob ameyasema hayo ikiwa ni siku moja tu kupita tangu serikali kutoa hati 4333 kwa wakazi wa eneo la Kilungule A, na kusema amepokea baadhi ya malalamiko ya wakazi wa maeneo hayo, na kusema amewahi kupokea baadhi ya malalamiko ya wakazi wa maeneo hayo kulalamikia baadhi ya mabenki kuuza nyumba na ardhi zao kwa kushindwa kulipa fedha hizo na kupoteza mali zao.
Mimi na discourage watu kukopa kutumia hati kwa sababu ni hatari, na hali ya uchumi sasa hivi ya nchi tunaiona sio nzuri, lakini inaweza kusababisha mtu akaporwa mali yake na siku ya mwisho akapoteza mali yake. Kwa hiyo sisi tuna discourage watu kukopa, lakini kwa wale ambao sasa hivi najua wakishapata hati nafasi ya kukopa inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wanakuwa na dhamana, amana ili ya kuweka kwenye mabenki.
Kwa upande wake, mmoja wa wakazi wa maeneo hayo na mwenyekiti wa Mavulunza amewataka wakazi hao kuzingatia ya viongozi na kuzibadilisha ardhi hizo kuwa mtaji wa maendeleo yao.
Pamoja na jambo zuri ambalo wamefanya serikali, naomba nichukue tahadhari kwa wananchi wangu, hususan wa mtaa wangu wa Mavurunza. Taasisi za fedha nyingi zimekuwa sio waaminifu. Wanakuja wanathaminisha mali yako wakiipenda, kabla ya kufuata utaratibu hata wa kuuza mali yako, nyumba yako, kwa sababu umeweka dhamana, wanauza juu kwa juu. Kwa hiyo tahadhari yangu, wananchi wawe makini, wamepata hati miliki, lakini hizi hati miliki wazitumie kwa uangalifu.
Na baadhi ya wakazi wa Kimara Matangini jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapatanisha katika mgogoro wao na kanisa Katoliki Kimara baada ya kuambiwa waondoke eneo waliopo kwa kuwa ni mali ya kanisa. Oliver Nyeriga na taarifa zaidi.
Wakiongea na waandishi wa habari, wakazi hao ambao hawajui wapi pa kwenda wamesema ni vyema wakikaa kwa pamoja na kuzungumza ili wapate ufumbuzi na kufanya shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa zahanati ambayo ni finyu kulingana na idadi ya wakazi wa eneo hilo.
Kanisa lilianza hapa mwaka 2001 ndio alianza ujenzi wa hilo kanisa. Sisi wakati huo sisi tupo, kama mimi nilihamia hapa mwaka 95. Wakati nikijenga sikuona kiongozi yoyote wa kanisa alikuja kuniambia kwamba wewe ili eneo unalojenga sio la kwako. Na ingekuwa hivyo mtu angeshtuka na wengine wasingeendelea kujenga. Mimi nilivyohamia hapa wenzangu nao wakawa walipata nayo maeneo kwa kununua kwa wenyeji ambao walikuwa hapa, wakajenga nyumba zao nao wanaishi. Ombi letu ni sisi tunaomba kwamba kama serikali itupe haki yetu, itutetee ili tuweze kupata haki yetu, kwa sababu sisi tuliingia hapa kutoka kwa wenyeji, tulinunua kwa wenyeji, tumejenga vibanda vyetu na kunani na kuishi.
Madiwani wa wilaya nzima ya Kinondoni wakaja wakatembelea eneo hili, wakasema kwa kweli pale wilaya haina eneo tupu kwa ajili ya kuwapa kanisa, yani eneo la wazi. Kwa hiyo wakarudi kule kwa barua ya kamishna iliyoandikwa kwa mkuu wa wilaya kwamba kwa nini huwamilikishi kanisa eneo lao. Ndio wakatuma hao madiwani wakaja hapa wakaangalia, wakaona kumbe hakuna eneo la wazi, kuna wakazi. Wakarudi wakamwambiaje, pale hamna eneo la wazi, na kuwatafutia wale watu 12 maeneo mengine sio rahisi. Kwa hiyo kanisa la wakae eneo lao, Kama wanahitaji eneo lingine, wilaya afisa ardhi wa wilaya atafutia eneo lingine mahali pengine. Bado hawakuridhika. Wakakaa wakijadiliana wao kwa wao wanavyojua wao, lakini sisi tuko kimya, tunajua maeneo haya ni nyumbani kwetu. 2003 ilipita ndege ikapiga picha maeneo yote haya. Nyumba zetu zipo 2003. Cha kushangaa 2005 wanapewa hati, na hati hiyo haionyeshi nyumba zetu, inaonyesha kwamba hili ni pori.
Wamesema tayari wameanza kulipa kodi mbalimbali za ardhi, hivyo wanaiomba serikali kuangalia kwa upekee tatizo hilo. Baada ya kuzungumza na wananchi wa eneo hilo, HOTMIX ilifanya jitihada za kutafuta uongozi wa kanisa Katoliki wa eneo hilo ili kuzungumzia swala hilo, lakini juhudi hazikuzaa matunda.
Asante Oliver Nyeriga kwa taarifa hiyo kutokea Kimara. Na bado tuna taarifa za kitaifa bado tunakuletea mtazamaji. Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amewaagiza wakuu wa wilaya nchini kuhakikisha wilaya zao zinazalisha chakula chenye kutosheleza mahitaji yao, kwani serikali haitabeba jukumu la kulisha wilaya ambazo zitakumbwa na njaa kwa ukosefu wa chakula. Miriam Makala na taarifa zaidi.
Mheshimiwa Samia ametoa agizo hilo leo mchana wakati akihutubia katika kilele cha sikukuu ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya Ngongo mjini Lindi na kusema kuwa serikali itabeba jukumu la kulisha chakula kwa zile wilaya ambazo zitapata maafa ya kiasili na sio kwa uzembe na uvivu. Kadhalika, makamu wa rais ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kisiasa kuendeleza mshikamano na kufanya kazi kwa juhudi ili Tanzania ipunguze kuomba misaada kutoka nje ya nchi.
Asante Miriam Makala, na ni ukamilisho wa habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo na kutupa fursa kuangazia Je Wajua ya siku ya leo kabla ya habari za biashara.
Je, wajua?
Tanzania hupoteza hekta 372,000 za misitu kila mwaka kwa ajili ya matumizi ya mikaa, huku mkoa wa Dar es Salaam ukitumia tani 500,000 za mkaa kwa mwaka.
Je, wajua?
Ni ukamilisho wa Je Wajua, na sasa ni habari zetu za biashara na uchumi. Tanzania imekuwa nchi ya kwanza kwa kuzalisha aina ya korosho yenye uzito mkubwa ikilinganishwa na aina iliyokuwepo hapo awali, ambapo ndiyo ilikuwa ikizalishwa na nchi mbalimbali zinazolima korosho duniani. Jonanche Samuel ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainishwa na kaimu mtafiti wa zao la korosho nchini kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele, Bwana Fortunatus Kapinga, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya maonyesho ya wakulima kitaifa Nane Nane yaliyopo eneo la Ngong mkoani Lindi.
Sisi Naliendele kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi katika dunia hii kuwa na korosho ambazo ni ya gramu chini ya 150. Tuna 140 WW ambazo katika dunia hii hakuna nchi ambayo imezalisha korosho za aina hiyo. Tuna aina nyingine ambayo ni WW 130, pia hakuna ambao umewahi kuonyesha hizo au kuzalisha korosho za aina hiyo. Sasa kwa maneno hayo naweza kusema kwamba sisi tumevunja rekodi ya kuwa na korosho zenye gredi kubwa kuliko nchi yote katika dunia hii, katika ulimwengu huu wa korosho. Kwa maana hiyo, aina hizo mpya tulizozalisha za korosho zina kiwango cha kimataifa na imevunja rekodi. Karibuni kwenye maonesho hayo, na wakulima ambao wanaanza sasa kulima korosho walime korosho ambazo zina kiwango hicho tulichozalisha sasa hivi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa bodi ya korosho nchini Bwana Hassan Jarufu ameipongeza taasisi ya utafiti Naliendele kwa ugunduzi wa mbegu hiyo, huku akiwataka wakulima kutumia mbegu hiyo ili kuongeza ubora wa korosho wanazolima.
Tafiti watu wa Naliendele wameweza kugundua sasa hivi kwamba kilo moja inaweza kuwa na korosho 130. Kwa hiyo hii ni hatua mzuri kwamba tunatoa pongezi kwa watafiti wetu kwamba wameweza kugundua mbegu bora ambayo kwenye kilo moja kutakuwa na korosho 130. Hiyo ni hatua mzuri sana. Kwa hiyo wakulima wakipata, tutashirikiana na Naliendele kwamba tupate miche mingi ya aina hiyo, tuwapatie wakulima wetu kusudi kwamba mavuno iwe kwenye kilo moja inapatikana korosho 130.
Na mtazamaji, ni habari zetu za biashara na uchumi. Taasisi ya James Foundation imeendelea na zoezi la elimu na mafunzo ya kuwajengea uwezo wa jasiriamali ili wanufaike na fursa mbalimbali za kiuchumi zinazotolewa na serikali, hasa kwa makundi ya vijana na wanawake kupitia mafungu maalum yaliyotengwa kwa ajili ya makundi hayo katika jamii. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa James Foundation, wakili wa kujitegemea Bwana Leonard Manyama amesema hayo leo wakati akifungua mafunzo kwa wajasiriamali wa kata ya Wazo katika manispaa ya Kinondoni, mafunzo ambayo yamekuwa yakienda sambamba na huduma ya bure ya usajili na uandikaji wa katiba ya vikundi vya wajasiriamali kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi.
Katika kuunga mkono jitihada nzuri za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Joseph Pombe Magufuli pamoja na serikali yake, tumeandaa mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka huu 2017 hadi mwaka 2022, ambapo tumepanga kuandaa makongamano nchi nzima kuhusu ujasiriamali kama kongamano la leo, na kuwajulisha wananchi wa Tanzania fursa zilizopo katika nchi yetu, utajiri uliopo katika taifa letu na mipango na mikakati mizuri ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tutaandaa makongamano yanayohusu maadili na malezi.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Kinondoni Bi Flora Msilu amesema jumla ya shilingi bilioni 3 zimetengwa na manispaa hiyo, na hivyo amewataka vijana na wanawake kwenda kwa maofisa ustawi wa jamii katika kata zao ili wapewe taratibu za jinsi ya kupata mikopo hiyo.
Tunafanya uhamasishaji na uhamasishaji huo wetu unaanzia kwa madiwani ambao ni wawakilishi wao waliowachagua wao. Alafu pia tutafanya mikutano, tutatumia hata media kuwatangazia kwamba watu wote wamama na vijana waende kwenye kata zao wakapate taratibu za kupata mikopo.
Mimi mjasiriamali mdogo mdogo, nafanya biashara ya juice, soda na maji.
Kupitia mafunzo hayo nadhani ni kwa namna gani biashara yako itakuwa kutoka hapo ulipo kuendelea mbele.
Kupitia mafunzo haya nilopata leo, natakiwa sasa biashara yangu ipanuke, iwe kubwa, niwe na duka na niwe na gari.
Mtazamaji, ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi kwa taarifa hiyo yake Njonanje Samuel, na asante Njonanje Samuel pamoja na Oliver Nyiriga kutukusanyia habari za kitaifa pamoja na biashara na uchumi. Na hivi sasa tunaenda mapumziko. Tukirudi habari za michezo na burudani, usiondoke.
Karibu mtazamaji wa HOTMIX katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwanza habari za michezo na burudani nikukumbushe tu kila mtu ana namba tatu za bahati. Sasa katika tatu mzuka unaambiwa chukua menyu yako, chukua simu yako, ingia katika menyu ya kufanya miamala ya kifedha, ingia, utachagua neno lipa bili, lipia bili, kisha baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111. Kisha utaulizwa ingiza namba tatu, namba zako tatu za bahati. Kwa mfano namba zako tatu za bahati, yani umechagua 442. Sasa utaingiza alama kampuni ambao unachezea wewe. Kwa mfano EATV, utaingiza pale 442 EATV. Kisha baada ya hapo utaambiwa uingize ile fedha ambayo unacheza ambayo kuanzia kiasi cha shilingi 500 ama shilingi 1000, lakini mwisho kabisa ni shilingi 30,000, ambapo kadi utakavyokuwa unacheza, yani kila unavyocheza kila saa na unavyoshinda kila saa unaingia katika ile jackpot ya wiki, jackpot mzuka, ambapo unaweza ukajishindia mpaka milioni 60 za Kitanzania. Kwa wiki hii inashindaniwa milioni 60 za Kitanzania. Na kumbuka katika ile hela ambayo unacheza ile shilingi 500 yako, kama unashinda unapata mara 2000, mara 200 ya shilingi ya ile 500. Yaani unapoweka 500 yako unashinda mara 200, ambapo kama ni 1000 unashinda tena mara 200, kama ni 10,000 unashinda mara 200. Kwa maana hiyo utakavyokuwa unacheza zaidi unaingia katika ile jackpot inaitwa ni mzuka jackpot kwa wiki nzima. Basi katika upande wa michezo tukianza na taifa za hapa nyumbani ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba imeifunga Rayon Sports ya Rwanda kwa bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki wa kuadhimisha siku ya Simba ambapo maarufu kama Simba Day katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Bao la Simba lilifungwa dakika 16 na ya mchezo kupitia kiungo wake Mahiri Mohamed Ibrahim maarufu kama Mo, baada ya kupokea pasi ya Emmanuel Okwi ambaye amerejea akitokea katika klabu ya Sports Club Villa ya nchini Uganda, ambapo kabla mchezo huo Simba ilifanya utambulisho kwa wachezaji wake wa zamani pamoja na wapya, ambapo katika utambulisho huo mashabiki wengi waliweza kumshangilia kiungo aliyetokea klabu ya Yanga Haruna Niyonzima pamoja na golikipa aliyetokea katika klabu ya Azam Aishi Manula. Tugeukia katika masuala ya uchaguzi, ambapo mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Shija Richard hii leo amezindua kampeni zake za kuwania nafasi hiyo, ambapo ametangaza vipaumbele 11 katika utawala wake endapo atachaguliwa. Mwenzetu George David ana taarifa zaidi.
Waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, mgombea wa urais wa TFF Shija Richard ameweka mipango 11 ambayo ipo ya muda mrefu na muda mfupi, huku akijinadi kuwa atarejesha hadhi ya TFF kwa kusimamia maadili na kuinua soka la vijana nchi nzima. Uchaguzi wa TFF unatarajiwa kufanyika Agosti 12 mjini Dodoma, ambapo kampeni zake zitamalizika Agosti 11 baada ya kuzinduliwa hapo jana.
Eneo la pili ambalo nitalifanya katika maeneo 11 yaliyopo kwenye mpango yangu ya miaka 4 ya uongozi wangu ni kusimamia uadilifu na utawala bora katika uendeshaji wa mpira wa miguu. Uadilifu kwa maana ya kwamba watu wafanye kazi kwa integrity. Kusiwe na mambo ya ajabu ajabu katika mpira wa miguu. Tutasimamia hilo kwa sababu katika eneo ambalo linaweza likasababisha taasisi yote kadharaulika ni kukosekana kwa uadilifu ndani ya taasisi. Kwa hili tutalisimamia vizuri sana, na bahati nzuri ndani ya katiba ya TFF kuna vyombo vya kikatiba ambavyo vinawajibisha watu ambao sio waadilifu. Mpira unachezwa mikoani. TFF iko makao makuu Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kuna chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo kilipo chama cha mkoa wa Kagera, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Katavi, mkoa wa Njombe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu mpira unachezwa kule, mifumo ya kucheza mpira ipo kule, mifumo hiyo haiwezi kuleta matunda kama hatupeleki rasilimali za kuwezesha mpira kuchezwa kule, kwa sababu mwisho wa siku wanahitaji fedha wale ili kuweza kufacilitate shughuli zao. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba katika fedha ambazo zinapatikana kuhusu uendeshaji wa mpira wa miguu kwa level ya TFF makao makuu, whether zimetoka kwa FIFA au zimetoka kwa wadhamini au zinatokana na viingilio, nitahakikisha fedha hizo sehemu yake zinakwenda mikoani ili kuwezesha mpira kuchezwa at the grassroots level kule mikoani.
Na kurejesha kwake Belinda Semtandi.
Asante Juma Idi kwa ukamilisho wa habari zetu za michezo. Lakini hapo kimichezo zaidi leo nikitizama katika mchezo wa kirafiki kati ya Simba na timu ile ya Rwanda, Rayon Sports ya Rwanda. Nilichokishuhudia Juma ni utambulisho wa wachezaji, na wengi walikuwa wanapendekeza kwamba at least timu zingine zingeiga utaratibu huo. Lakini pia aliyenikosha zaidi naweza nikasema ni afisa habari wa timu ya Simba Haji Manara.
Haji Manara.
Alikuwa na furaha ya ajabu sana, na akitangaza wewe mwenyewe ulikuwa unafurahia, kwa hiyo alinikosha sana. Lakini ukiangalia kikosi cha Simba kimesheheni wachezaji mahiri wa ndani na nje. Unafikiri inatoa taswira gani katika ligi yetu ambayo ilionekana kama Yanga, Simba, lakini kuna Singida United zimeingia na zimefanya usajili mzuri?
Belinda, sio Simba peke yake, majina ya usajili ambao yanatisha yaliyoingia katika hizi timu kubwa. Simba ni ya kwanza, wa pili ni Singida United ambapo hawajaanza hata ligi, wametoka katika ligi daraja ya kwanza, lakini wameshasajili wachezaji wengi pia wa nje, ambapo ni kitu kizuri katika soka la ushindani. Yanga na Azam kwa sasa hivi, Azam tumewatoa kabisa kwa sababu hawajataka kupoteza fedha katika kujenga wachezaji wao wale wachanga waweze kupata nafasi, lakini Yanga imesajili pia wachezaji wawili watatu wakubwa akiwamo Ibrahimu Ajibu kutoka Simba. Lakini Simba usajili wake ndio unazungumziwa sana, wachezaji 13 wapya wakiwamo pia majina makubwa kama Emmanuel Okwi, wanamchukua John Boka Deba, wanamchukua Aishi Manula, Niyonzima.
Niyonzima anaona akatajwa mwisho kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba Simba labda wanaweza wakaipa nafasi ya kufanya vizuri ama hata kuwa bingwa, lakini bado katika ligi Mpira ndio ndani ya dakika 90 ndio utajua kwamba mchezaji wangu ni mzuri ama mbaya.
Ama la. Lakini kiwango cha leo kilichoonekana, nimeona Simba wako vizuri.
Yeah. Simba
Mpaka naondoka hapa ilikuwa 1-0, lakini mpaka 1-0.
1-0 na mechi imeisha hivyo 1-0, lakini ukiangalia bado hawajaelewana sana.
Okay.
Wanajaribu kutengeneza mfumo wao unaeleweka, wanacheza sana mpira wa chini, pasi za kupenyesha. Kama unaona pasi aliyoitoa Okwi anampa Mo Ibrahim anafunga. Ni timu ambayo inajengwa. Kwa hiyo kuna ile kuangalia kwamba ndani ya katikati ya uwanja, kwa mfano eneo la kiungo Haruna Niyonzima, kuna Mo Ibrahim, kuna Mkude, kuna Muzamiru, nani atakuwa anaanza, nani anaanzia bench katika kutengeneza eneo la kiungo.
Okay. Lakini Okwi na Niyonzima wametajwa mwisho. Manara alikuwa sikuelewa kwa nini. Hebu Juma.
Sana na ile ni katika kuwafanya watu wawe na hamu kwamba katika wachezaji ambao wanatambulishwa hii leo bado watu fulani hatujawasikia, ambapo gumzo limekuwa Niyonzima, gumzo limekuwa Okwi.
Okwi.
Kwa hiyo akaweka mwisho maksudi na akawa anavuta majina yao, Niyonzima, Nio, Nio, unaona?
Nio.
Kwa hiyo jinsi gani mashabiki wa Simba walikuwa wakitengenezwa na msemaji wa Simba ambaye alikuwa MC pale, kwamba timu yao sasa leo waione inavyotambulishwa, lakini kuna wachezaji muhimu ambao walikuwa wakitajwa, wengi ni muhimu, lakini wale ambao walikuwa wanasubiriwa.
Yeah. Lakini Niyonzima leo hakuonekana sana kung'ara sana. Ni kwa sababu wengi ni vinara mle au ni nini hasa?
Niyonzima amecheza mara ya kwanza akiwa na Simba, tofauti na anavyocheza akiwa na Yanga. Ameshaizoea timu yake ya zamani, lakini amekuja katika mfumo mpya. Ila nimemwangalia kwamba ufundi wa Niyonzima haujali anacheza katika timu ipi. Soka ya Tanzania analijua. Ameng'aa kiasi fulani. Kama unakumbuka niliangalia dakika za mwisho mwisho, alitoa pasi, ulikuwa shatoka, alitengeneza nafasi nzuri ambapo John Bocco Adebayo akashindwa yeye mwenyewe, yani kucheka na nyavu.
Mimi nilikuwa nimeshatoka. Yes. Juma Idi. Simba leo tumeipa kidogo na nashangaa director unajua ni Yanga eh. Lakini katuachia hajatutoa, sisi tunaendelea tu. Nikushukuru sana Juma Idi kwa uchambuzi huo, na mtazamaji pia asante sana kuangalia show kwa Hotmix ni habari pamoja na mjadala.
Asante Belinda.
Hivi punde Samson Chazi anakuja na mwelekeo wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kuelekea Tanzania ya viwanda. Leo ni 8/8, sikukuu ya wakulima hapa nchini Tanzania. Maonesho yamefanyika kikanda kule Mbeya, Lindi kitaifa na maeneo mengine hapa nchini. Yote wakulima ikiwa ni siku yao na ni mapumziko leo hapa nchini Tanzania. Kule Kenya ni uchaguzi mkuu, tunawatakia kila laheri, na hata hapo walikuwepo nyumbani Tanzania wamepiga kura kwa amani na utulivu. Wa Kenya zaidi ya 1000. Kwa hiyo tunajua uchaguzi utaisha kama ulivyoisha kule nchini Uganda. Jumuiya ya Afrika Mashariki tutashirikiana pamoja. Niwatakie tu usiku mwema. Naitwa Belinda Semtandi, kwa niaba ya wote, Samson Chazi na mjadala hapa, usiondoke hivi punde.